Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kimemkuta chifu?
Ndiyo, naweza kukuambia. Ni hofu iliyopitiliza kiwango ikapelekea chifu kudondoka na kupoteza fahamu, na ni yote sababu tu ya kumtafuta mwanaye Bongo. Alituamuru tumpeleke kila alipohisi tunaweza kumkuta.
Valimwengu.
Valimwengu. Nadhani ni jukumu letu kumpa matibabu.
Ni kielele pekee ndicho kinachoweza kumponza Juha akazulika na silaha yake mwenyewe.
Sawa. Ulimwengu wa Majuha tunasubiri kwa hamu habari za huyu kiumbe. Je, umeshafanya utambuzi kumjua huyu ni nani?
Nikisema sijamtambua, bila shaka ataniona kuwa mimi ni mpumbavu.
Hilo halikosi majibu. Idara yangu ya ulinzi italeta majibu ya kinifu. Vipi kuhusu hali ya chifu? Na umethibitisha kwamba tatizo lake limesababishwa na mwanaye mwenyewe Bongo. Na bila shaka unafahamu sheria inasemaje endapo chifu utamkuta mauti.
Naelewa.
Majua, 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 valimwengu. Pandisha.
Majua, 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 valimwengu. Majua, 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 valimwengu. Pandisha juu.
Tego!
Hivi Sosi, nyinyi dharau mtaacha lini? Eti muangalie kama huyo Twantu ananiita mitegu. Kuanzia sasa na muda huu inatakiwa muniite kwa heshima zote na unyenyekevu. Hivi hamjui kama mimi ni mke wa chifu mtarajiwa au ni dharau?
Yaani mimi nikukujia goti wewe, Tegu wewe. Mwana wa korosho mjukuu wa Bibo. Subutu. Yaani haitowezekana. Haitowezekana kamwe mpaka nishuhudie ndoa yako wewe na huyo Bongo unayemzungumzia hapa. We vipi?
We Tegu wewe. Dharau zitakuponza. Mamako anakaribia kufa.
Ninachosikitika ni mateso anayoyapitia, kwani anaonekana hana madhara, ni mtaratibu na mwenye sauti ya upole.
Hebu niambie, alikwambia nini na alikuwa anatokea wapi?
Sikuwa na chaguo, aliletwa na miti yetu ya mizimu. Tulimuona juu ya tawi. Tangu nilipomuona niliogopa. Kwa miujiza tu nikajikuta kwenye mikono yake, akinikarimu na kunipa kinywaji kitamu.
Kinywaji?
Ndiyo mama.
Sawa mwanangu, lakini hukutakiwa kuwa na hofu. Ulishatanguliza mambo ya mzimu ya kwetu. Hebu niambie, kinywaji gani alikupa mwanangu?
Nahisi ni tiba, kwani kilinipa nguvu. Ila nilimsikia akisema, usiogope,
Usiogope, relax.
nani mwenye kunukia vizuri. Macho yake ni kama malaika, ananukia na kuomba mama msaidie asije akauawa.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Mshauri na mtabiri wa himaya yetu, cha kujadili kwa sasa hivi hapa ni kuhusu hali ya chifu. Naona kabisa kuna kila dalili yani ya utawala kuwa makoo, lakini sheria iko wazi kwamba ikitokea mtoto mtawala au mtu yeyote ndani ya himaya yetu ambaye atasababisha kifo cha mtawala kwa wakati huo, basi huyo hatakuwa mrithi wake. Na sote tunajua hapa kwamba tatizo la chifu limesababishwa na kijana wake Bongo. Hivyo ni dhahiri shahiri kuwa Bongo hataweza kuwa mrithi wa chifu ikitokea tu chifu amekufa kwa sasa.
Ni kweli. Ikumbuke kuwa mtukufu hana mtoto wa kiume zaidi ya Bongo ambaye hakuweza kumlisi kama ulivyokuwa umezungumza, ila mategemeo labda tunafikiria kwamba mke wa mtukufu kumwangalia kwamba ana ujauzito, la hasha, kama ana ujauzito ambao unaweza ukapelekea kupata mtoto wa kiume, bila hivyo itabaki kuwa vile vile.
Sio busara kujadili masuala ya mtawala. Tuna mambo mengi ya kujadili. Vipi kuhusu mgeni tulompokea?
Mtabiri, hilo swali la kiulinzi Wewe halikuhusu hata kidogo. Mimi ndo mwenye kazi hiyo, si mtu mwingine yeyote.
Sasa ukumbuke, ameletwa na mti mtakatifu, hivyo tunapaswa kumnyenyekea kabla haijatukuta laana. Nadhani unajisahau, mimi ni mlinzi wa kimila.
Ahima twantwa.
Valimwengu.
Kibaraka hana mipaka. Chifu ameamka.
Ahima twantu. Valimwengu. Wetegu, hebu njoo kwanza. Mwanangu Tegu, nataka kujua neno gani tamu ambalo limekuvuruga mpaka ukaamua kujichanganya na kuvunja sahani yako.
Ina maana mama ameshagundua kuwa nimepoteza komeo ya mlango wa pepo yangu.
Unajua salama yako mwanangu ni mtukufu kuwa mgonjwa. Ikigundulika wewe na huyo mshirika wako mko hatarini mwanangu, ya kupewa adhabu ya laana mliyotenda. Mama.
Ahima twantu.
Ulimwengu.
Tegu, akili yangu, mawazo yangu yanaona kabisa wewe ndio malkia mtarajiwa. Hebu nipe nafasi ili tuweze kuikamilisha ndoto hiyo.
Ni nini jukumu langu mtukufu? Na nimeambiwa mkoleni ni maumivu, pia ni uchungu.
Jukumu lako ni kunipa karatasi yako nyeupe ili niweze kutia wino kwa peni yangu yenye baraka ya uongozi na utawala. Na usichokijua tu, ukisikia chungu basi ujue ni utamu uliopitiliza. Nipe nafasi hiyo, nakupenda sana.
Sijakuelewa. Karatasi jeupe. Hivi ni kweli utamu ukipitiliza ndio unakuwa uchungu?
Unataka kujua? Siku zote tamu huonjwa. Hebu tujaribu uone utamu wake.
Sawa.
Sawa. Basi nikuombe tu sasa hivi wahi nyumbani mapema, ila kesho tukutane mida kama hii nikufundishe kitu.
Sawa.
Ina maana Bongo ndiyo mkwe wangu? Asante Mungu.
Mbona mibaraka imeingia ndani ya familia yangu jamani? Lakini sasa mbona habari hii inasambaa kweli kama upepo? Au ni wivu? Najua huu ni wivu. Lakini mwanangu, unaweza kukamwambia aje hapa ili tuzungumze naye?
Mama, bila shaka.
Mungu wangu, asante Mungu wangu, nashukuru sana, maana neema imeingia katika nyumba yangu. Asante Mungu.
Mbaraka, hivi ni kweli kumbe kuna watu poa kufikiria tumetofautiana sana eh?
Ndio. Na ndio maana shoga yenu kawazidi maarifa kuujua ulimwengu.
Hujui ulimwengu? Kivipi?
Wetu haujui ha? Mwenzenu kaonja tamu ambayo nyinyi mnadanganya kuwa ni laana. Hebu fikiria na labda unipe kidogo, yani nakuomba unipe kidogo kidogo, yani hata huku mbali hapa hapa, afu uone ladha yake. Au unaonaje mama?
Koma. Hivyo macho una eh? Ha? Na hata sikio tu tushikupa tahadhari. Si ndio? Twantwa mkubwa wewe. Nisikilize. Laana tayari ishaikumba himaya yetu. Sio unaelewa? Na ndio maana nakumbwa na viumbe hatari na vya ajabu. Yaani mpaka anapelekea chifu anaumwa. Hivyo unaweza ukahisi itakuwa ni ishara gani?
Na wewe umo. Ngoja tuachane na mada ya kunyanduana. Yaani ya tuachane nayo. Hiyo ni habari mpya.
Mtukufu, unaendeleaje?
Mwanangu Bongo yuko wapi?
Mtukufu, usiwe na wasiwasi, Bongo yupo.
Bongo, haitokuwa salama kama babako hatoamka tena kitandani.
Una maana gani kusema hivyo?
Ugonjwa wake umetokana na hofu ya usalama wako. Hata hivyo, tafsiri ya kifo chake sababu ni wewe. Na sheria za himaya yetu, endapo ukigundulika kuwa unahusika na kifo cha baba yako, hautorisi kitu chochote kwenye himaya hii.
Ahima Ntwantu.
Valimwengu.
Samanini, mfalme ameamka.
Samahani baba yangu, nakiri kweli nimekosea, na leo nimeibuka shujaa. Nimemkamata binadamu wa ajabu tena kwa mkono wangu, na hivi sasa yupo kizuizini. Tunaisubiri hatima yake inayoamuliwa na kinywa chako.
Ni kiumbe gani huyo wa ajabu aliyeingia katika himaya yangu? Kwa hakika lazima auonje moto wa majuha utakaowaka utosini mwake.